Mwenyekiti Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, na kwa Comrade Abdulrahman Kinana. Nawapongezeni kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi sana. Moja, mbili, tatu zinapotea, lakini zinathibitisha kwamba zoezi hili lilikuwa zoezi la dhati. Maana wakati mwingine zikiwa zote ni mia mia, wanasema iko namna, lakini zimeonyesha kabisa kwamba watu wamepata nafasi ya kupiga kura, wamepiga kura walivyojisikia, na huko ndio kujenga chama chetu. Lakini kielelezo cha kutosha kabisa cha imani ya wana CCM walionayo kwenu kwamba mtakiongoza chama chetu vizuri. Kwanza ameeleza kwamba mnakiongoza chama chetu na nchi yetu vizuri, na wameeleza matumaini yao kwamba mtakiongoza chama chetu na nchi yetu vizuri katika miaka 5 ijayo ambayo wamewapeni dhamana hiyo. Na mimi sina kura, lakini ni mzee maarufu tu katika chama hiki, na mimi kwanza naeleza imani hiyo kwamba na mimi naamini hivyo. Mheshimiwa Rais, usisikilize porojo za watu kwamba sijui na kijana gani atagombea, sijui na mzee gani atagombea. Ni upuuzi mtupu. Sio kwamba nasema nawazuia, lakini simuoni mwana CCM 2025 atakayechukua fomu kukupinga. Labda mambo yaharibike sana kati ya sasa na wakati huo, lakini siamini hivyo. Si mila yetu. Lakini niseme ukweli tu, hapa Tanzania leo kuna mwanasiasa maarufu kumshinda Samia. Hayupo ndani ya chama hiki, hayupo nje ya chama hiki. Rais, wewe usibabaishwe na maneno haya. Na wengine wanaosema sijui waziri gani, sijui kaenda wapi, sijui kukusanya pesa, waganga njaa. Tuliyapata sana maneno ya namna hiyo kwa bwana fulani hivi, alikuwa anajiita mwanaharakati huru. Uongo mtupu. Na mimi ninachowaombeni ndugu zangu, acheni uongo. Yaani katika kipindi cha kuelekea uchaguzi huu, ukisoma ile mitandao ile, maneno ya ovyo ovyo, lakini yote ni ya kutunga tu. Fulani si yuko hivi, fulani anaungwa mkono na mzee huyu, fulani anaungwa mkono. Upuuzi mtupu. Tuache hii tabia. Tabia hii inakigawa chama chetu bila ya sababu. Mnawatengenezea viongozi wetu stress isiyokuwa na msingi kabisa. Badala ya kukusanya nguvu zao kujenga chama na kutimiza majukumu yao ya kikatiba ya kuongoza taifa letu hili, wanaanza kuhangaikia na upuuzi wenu. No, this is not fair. Na kwa mwana CCM anayefanya hivyo, mimi nasema hivi jamani, wengine hawa mkiwasikia wanasema maneno, waiteni kwenye kamati ya maadili. Waiteni kwenye kamati ya maadili, tumekusikia ukisema. Kuna mawaziri wamekwenda huko sasa wamepewa cheo, wanatafuta cheo cha rais. Ni nani huyo?
Kama hamjui, mwambie acha uongo ukome. Hiyo ndiyo njia pekee itakayoondoa uchimvi. Nimetumia Kiswahili uchimvi, sijui kama watani zangu Wasukuma wanajua uchimvi. Sawa, tunaelewana hivyo hivyo, tutaelewana baadaye. Lakini uchimvi ni kule kufanya mambo hivi ya kuchimba chimba watu hivi, ya kuchonganishi uchonganishi hivi. Please. Chama chetu kikubwa sana, hakistahili kuvumilia upuuzi kama huo. Mkiuvumilia, chama hiki kitagawanyika kwa maslahi ya watu wapuuzi, kwa maslahi ya watu waongo wanaokaa kazi ya kukaa kwenye mitandao kila siku, leo wataandika jipi jipya. Lakini yale yote yanaleta mifarakano kwenye chama chetu, hayana kichwa wala miguu. Nachowaombeni muwe wakali. Mkimjua mwanachama mwenzenu anaendesha uongo huu, mwiteni, tunakushukuru bwana, umetupa taarifa nzuri, kumbe unawajua, tuambie. Akiwa na ushahidi wa kutosha, mnawaita na wanaotajwa, tuambie. Mnaupata ukweli. Muongo mnamwambia wewe muongo, shika adabu yako, usirudie. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, hivi ndivyo tutakavyojenga mshikamano na utulivu kwenye chama chetu. Maneno haya Rais yatakuwa mengi sana kuanzia sasa kuelekea 2025. Wako watakuja kusema haki ya Mungu wanakutana, kumbe kakutana yeye na mjinga mwenzake. Tutawatia jaka moyo viongozi wetu bila ya sababu, na dawa yake ni hiyo tu, kukomesha uongo. Sitaki kutoa mifano jinsi wengine tu yaliyotusibu katika maisha yetu au tuliyoyapitia katika mazingira hayo, lakini katika kipindi changu sikutoa nafasi ya upuuzi huu. Kwa hiyo ili Mheshimiwa Rais, nalisema kwa dhati ya moyo wangu, unafanya kazi nzuri, inaonekana. Dr. Hussein anafanya kazi nzuri, inaonekana. Sisi viongozi wa chama hiki tuwasaidie viongozi wetu hawa kupata utulivu. Na utulivu ni kuto kuzua uongo. Tukijiepusha na hayo, chama hiki kitakuwa shwari mpaka tunakwenda 2025. Tutakuwa na kazi moja tu, ni kujiandaa kwa mapambano dhidi ya wenzetu. Siku zote katika vita wanasema unajiandaa kama vile adui ana nguvu sana. Maana usimdharau adui. Uchaguzi, wapinzani watakuwepo, hata kama mzee Makamba kasema, lakini hao uliowazungumza hapa watachukua fomu tu, watachukua fomu za kuomba. Sisi tujiandae, na maandalizi yetu ya kwanza ni kujiuliza swali, kama wananchi wa Tanzania wataamua kuto kuichagua CCM iongoze, sababu zitakuwa ni zipi? Ili tuzitambue hizo sababu na tuone kama tunaweza hili la kweli jawabu lake ni nini, hili la kweli jawabu lake ni nini.
Tukishatambua hivyo, tunajipanga vizuri. Kila moja ya jambo hilo mtalipatia majawabu yake. Yale ambayo hayatakuwa hamna majawabu ya wakati huo, mnasema tu kama hili tumeweza kulifanya, hili lililobakia tutalifanya pia, tupeni fursa nyingine na watu watawaamini. Tujiandae. Tujiandae kwa kuamini kwamba uchaguzi ujao utakuwa mgumu sana, upinzani utakuwa na nguvu sana, na sisi tunajikusanya kwa nguvu kubwa. Abdu anajua jeshini tunasema kama adui ameleta batalioni moja, wewe unakwenda na brigedi, ndio vita. Mkiziwianisha nguvu, kutakachotokea ni maumivu mengi upande wenu mmoja. Nguvu zikilingana, maanake mnaumia sana. Sasa tujiandae, tunajiandae kabisa kwamba bwana, tunakwenda vitani, lakini ni vita, si vita ya kupigana kwa marungu, ila ni vita ya kupigana kwa hoja. Ndio mnasema kama wananchi wanaweza kutukataa, sababu nini ni zipi? Mnazitafutia majawabu sasa. Kwa Mheshimiwa Rais, ombi langu lingine ni mazoea ya zamani si mabaya. Zamani tumezoea kila baada ya uchaguzi tunatoa mafunzo kwa viongozi wetu. Mmechagua, wako wengi wapya kabisa, na ndio inavyokuwa kila wakati tu. Wale wapya kabisa mara ya kwanza ni wangapi hapa? Yaani ndio kwanza wamepata uongozi. Bahati nzuri kama sio mara ya kwanza, sio wengi. Lakini hata wale wa zamani msifanye kazi kwa mazoea, na ndio umuhimu wa mafunzo. Msifanye kazi kwa mazoea, tayarisheni mafunzo. Wanaweza kusaidia mafunzo, wako wengi. Hata mzee Makamba anaweza kusaidia, wako kina Comrade Mkama pale. Sina hakika Bashiru kama naye yuko tayari. Tukianza mafunzo kwa watu wetu sasa na kuyatumia mafunzo yale kwa kutengeneza mikakati ya kukijenga chama chetu, mikakati ya kujitayarisha kwa 2025. Kwenye jeshi kuna kanuni moja inayosema jasho jingi wakati wa amani, damu kidogo wakati wa vita. Tujitayarishe seriously kabisa, ni kwamba sasa kama mzee Makamba amesema, nyinyi sasa ndiyo kikosi cha mapambano, lakini si mapambano ya kupigana kwa maana ya kupigana. Ndio sasa nyinyi ndio sasa makamanda, kamanda mkuu, commander in chief Samia Suluhu Hassan, deputy commanders in chief Dr. Hussein, Kanali Abdulrahman Kinana. Lakini kwa Zanzibar Dr. Hussein ndio kamanda mkuu. Wote tuliopo hapa kazi yetu ni kuwasaidia hawa viongozi wetu kukiwezesha chama chetu kupata ushindi. Tuanze kujipanga sasa, tutengeneze mikakati sasa, tutambue nini kinaweza tuweza kutukwaza, majawabu yake ni nini. Na mkifanya haya kwenye halmashauri kuu za mikoa, halmashauri kuu za wilaya, chukueni muda tu, miezi 6 kutoka sasa, ni kazi hiyo tu. Baada ya hapo mnajipanga sasa kwa ajili, najua kwamba tumeshaelewana kabisa kwamba hivi ndivyo tutakavyokwenda na hatua zetu ni hizi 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 hizi. Chama hiki kikubwa kikubwa sana, kina uzoefu mkubwa, kina maarifa mengi, na mimi bado naamini tutashinda 2025 na tutashinda sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Twende, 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 twende. CCM oye! Hey,
CCM oye! Haya, ndugu zangu wajumbe, kama mnavyojua